Wewe sio mwili. Katika video iliyopita nilikuahidi kukufafanulia zaidi kuwa nitakueleza kwa upana na kwa shuhuda mbalimbali kuwa wewe sio mwili ili ujifunze kitu. Na katika video hii nitakuelezea machache, lakini video za ushuhuda pamoja na shuhuda mbalimbali ni katika vipindi ambavyo vitafuata. Hapa nataka kuna kitu ujifunze. Kama we ni mgeni kabisa katika chaneli hii, ninaendelea na vipindi vinaitwa Kama Mwili ni Wako, Wewe Mmiliki ni Nani? Lakini pia nipo na Madam Jetruda ambaye niko naye katika vipindi vya Amka Shujaa. Vipindi hivi vimeambatana na misingi thabiti kabisa ambayo itakufanya wewe uwe imara sana na uweze kujigundua wewe ni nani hapa duniani. Kwa hiyo kama wewe ni mgeni kabisa katika chaneli hii, basi bonyeza subscribe ili vipindi hivi tunavyovituma kila siku uwe unakutana navyo kwa urahisi, ili uweze kuzidi kujifunza kwa urahisi.
Nakushukuru sana, umenisaidia, nilikuwa nateseka.
Ni vipindi ambavyo tunakuletea kwa sasa. Be prepared, be prepared. Na wewe ambaye umekuwa ukitufuatilia tangu mwanzo, shukrani sana, lakini pia Mungu na neema ya Mungu izidi kuwa juu yako. Mungu azidi kuwa juu yako, mafunuo yakatokee kwako na Mungu akazidi kukuimarisha zaidi katika kujifunza. Niliuliza pia swali la ufahamu kwamba katika kipindi kilichopita niliuliza swali kwamba ukiweza muda wako, yani niliuliza kwamba kama ukiweza muda wako mwingi kujifunza maarifa ya rohoni, yani maarifa ya kweli ya neno la Mungu yasiyochanganywa na udanganyifu na mawazo ya uongo na yenye uvuvio wa kupofusha fikra za watu, ukawekeza kujifunza sana maarifa hayo kila siku kama vile unavyojifunza darasani tangu kuzaliwa kwako kwenye elimu dunia hii, tangu kuzaliwa kwako miaka yote unasoma tu kuijenga akili yako na maarifa ya duniani, yani elimu dunia, ambayo matokeo yake kwa sasa pia ni makubwa. Ulimwengu umekuwa kama kijiji, ndege zinaruka, magari yanatembea, ni kwa sababu ya hii elimu ambayo tunajifunza kila siku. Upasuaji unafanyika, yani vitu vingi sana vinafanyika kwa sababu uliinvest kwenye kuikomaza akili yako. Lakini pia kwa wale wanaoenda gym, wanakomaza mwili wao gym kila siku, anakomaza mwili wake, yani kana kwamba mwili umekuwa hatari. Umeona, amepiga mazoezi ya kutosha, mwili ukawa hatari, anaweza akavuta hata gari na ikasogea, anaweza akajiangusha hata kutoka kwenye gorofa ya pili akaanguka chini, mwili akaupigiza mwili chini hata asiumie, akatoka anatembea tu, yani kama hajaumia, kwa sababu mwili aliukomaza. Kwa hiyo akawa jitu, yani mwili umekuwa jitu. Umeona? Sasa right, ungekuwa unajihusisha kwenye maarifa hayo ya kumkomaza pia mtu wa ndani. Simaanishi tuache kuwekeza maarifa ya elimu dunia na kukomaza mwili, hapana, ila uwekeze pia maarifa ya kuijenga roho yako, kujijenga wewe, yani ujenge maarifa ya kiroho uwe ukomae. Je, ungekuwa hatua gani? Nililiuliza hilo swali na hapa kuna majibu ambayo nitakwenda kukupa kadhaa, lakini yapo ya aina nyingi sana, lakini hapa nitakupa machache tu. Je, unahisi utakuwa level gani wewe ukijifunza maarifa ya rohoni zaidi kama vile unavyojifunza elimu ya darasani? Chukulia tu mfano, kila siku najifunza neno la Mungu, kila siku najifunza, unakuwa chini ya malezi. Unakuwa chini ya malezi. Unajua elimu dunia tunajifunza hivi, Baba na mama wanakuwa wanakulipia ada, unaenda shule, unaenda shule mpaka unafika sekondari, chuo, chuo kikuu, unaanza kusoma masters degree, sijui PhD, mpaka unakuwa doctor, unakuwa professor, unakuwa umefikia hatua ya juu sana, umeona? Lakini ulikuwa chini ya malezi, kuna watu waliokuwa wanakufundisha. Sasa uchukulie hivyo hivyo pia na kwenye ulimwengu wa roho, kwenye mambo ya rohoni, unakuwa na baba wa kiroho au unakuwa na mwalimu wa kiroho au unakuwa na mentor wa kiroho. Unafundishwa, unafundishwa, unajifunza, unajifunza yale maarifa yasiyochanganywa, yale maarifa ya kweli ya neno la Mungu kajifunza, yasiyochanganywa na uvuvio wa upofu na uvuvio wa kukudumaza, yale maarifa fulani ambayo watu wengi wanakuwa wanajikuta wanachukia wokovu. Acha hayo maarifa, yale maarifa ya kweli ya neno la Mungu, umeona? Ukajifunza. Je, unahisi utakuwa level gani? Sasa hapa nitakupa machache, nitakupa level chache ambazo utakuwa na, ila zipo nyingi sana na shuhuda pia zitafuata, hata wewe mwenyewe utashuhudia. Je, unahisi utakuwa level gani? Wewe ni zaidi ya akili, wewe ni zaidi ya mwili ambao pia umekuwa ukiujenga kwa mazoezi na gym na kadhalika. Hata wewe unayeishi ndani ya huo mwili, yani ndani ya huo mwili wako huo, mwili wako huo ni nyumba tu ya udongo ambayo inakuhifadhi wewe original. Umeona? Unaweza kujijenga na kula maarifa ambayo ni wewe original ya kutosha, ya kweli ya neno la Mungu, halafu ukatokea, yani ukawa giant. Kama mwili wako ambavyo ukiupigisha mazoezi gym za kutosha utakuwa giant, hata wewe mwenyewe utakuwa jitu la rohoni, yani utakuwa ni hatari, jasusi, Utakuwa jitu giant yani. Haya mambo yatatokea ukijijenga. Nakupa baadhi kama nilivyokuambia, ila yapo mengi mno. Umeona? Jambo la kwanza, imani yako itakuwa thabiti hata kama ikipita kwenye moto wa aina gani, hutateteleka. Na imani hapa ninayomaanisha, zipo imani za aina nyingi. Namaanisha imani ya kweli, yani ya kumwamini Mungu wa kweli aliyeziumba mbingu na nchi, asiyeshindwa na lolote hapa duniani. Yani ukaiweka ile imani, yani imani yako itakuwa thabiti. Kama tunavyofahamu, ili dhahabu au madini aina yoyote au dhahabu ionekane kabisa kwamba ni dhahabu na ionekane hii ni dhahabu ya kweli, ni lazima ipite kwenye moto. Dhahabu ya kweli haiwezi kuwa ya kweli bila kuipitisha kwenye moto. Lazima uipitishe kwenye moto ili iwe ni dhahabu kweli kweli, kwamba hii ni dhahabu, hii ni dhahabu, inapita kwenye moto, na ikipita kwenye moto inang'aa zaidi, yani inakuwa isea hapa, hii ni dhahabu yenyewe. Na ndivyo ilivyo, imani yako itakuwa thabiti hata kama ikipita kwenye moto wa aina gani, hutateteleka. Moto unamaanisha majaribu mbalimbali ambayo utapita. Siwezi kueleza mengi zaidi, lakini nikupe tu rejea. Unamkumbuka Danieli, Meshach, Shadrach na Abednego? Danieli kwenye tundu la simba, Meshach, Shadrach na Abednego kwenye tanuru la moto, akatupwa, akatoka anatembea. Hii ndo imani yenyewe. Wewe tukikwambia tukutupe kwenye moto zaidi, unashangaa umemkana Yesu tayari. Kwa sababu gani? Hukuwa na maarifa ambayo hukuijenga roho yako. Ungeijenga roho yako ungekuwa jitu na maajabu yangetokea. Ungekuwa kama hawa akina Daniel, akina Meshach, akina Abednego. Lakini pia jambo la pili, kwa sasa hivi ninavyozungumza hivi, pengine unanishangaa kwa sababu bado hujajijenga, hujakomaa kimaarifa. Ukisoma udaktari, ukasoma kupasua jicho, si kupasua figo, si kupasua moyo, si kupasua nini, kuzalishwa na, yani hautaogopa kuchanachana tumbo la mwanamke, hutaogopa kukatakata utumbo, hutaogopa Kufunua funua moyo, hutaogopa kulifunua funua jicho, kwa sababu una maarifa na hicho unachokifanya. Hata rohoni pia ungekuwa jemedali rohoni, yani umekuwa jasusi, una maarifa ya kutosha. Kinachoijenga imani ni maarifa. Kila mtu aliyeokoka ni mwana wa Mungu, ila kinachowatofautisha ni maarifa. Kuna mwingine maarifa yake ni machache, anajaribiwa na ibilisi, anakwama, anaanguka. Kuna mwingine ana maarifa ya kutosha, shetani anatetereka tetereka kidogo. Kuna mwingine ana maarifa, shetani hawezi akamsogelea kabisa. Na ndivyo ilivyo hata kwako. Kwa hiyo hata wewe hutateteleka kabisa. Hutateteleka kabisa. Ukiona unashangaa kwamba mimi nitupwe kwenye moto, manake imani yako bado, kuna maarifa bado, uko shallow. Ni sawa sana na wale ambao wanaogopa kupasua. Amesomea udaktari lakini anaogopa kufanya upasuaji, yani bado hajabobea. Jambo la pili pia, shetani atakuogopa wala hawezi kukudhuru kabisa. Unamkumbuka vizuri Ayubu? Sitamfafanua sana lakini nataka nikupe tu rejea. Jambo lingine pia, hautageuka nyuma, hautakata tamaa, wala hautarudi nyuma tena kwenye masuala ya wokovu, wala hautajiuliza maswali ya hivi hivi kweli Mungu yupo, mbona Mungu umeniacha? Sasa hivi unasema Mungu umeniacha, nimepitia hili na hili, hivi kweli Mungu upo? Unaishi kweli Mungu? Hivi wewe ni Mungu wa aina gani? Ni kwa sababu kuna maarifa fulani bado unamisi. Ukiziona hizo dalili ujue kuna maarifa fulani bado hujajijenga, hujajikomaza kule rohoni. Wewe unaufuata mwili. Kwenye Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16 na kuendelea.
Nakushukuru sana, umenisaidia, nilikuwa nateseka.
Ni vipindi ambavyo tunakuletea kwa sasa. Be prepared, be prepared.